Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linamshikilia Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24, msanii wa sanaa ya uchoraji kwa tuhuma za kuchoma moto picha ya Rais Samia Suluhu Hassan na kujirekodi video fupi ya kutoa maneno makali na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Akizungumza, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amesema leo Jumanne Julai 2, 2024 na kwamba mtuhumiwa alitenda kosa hilo Juni 30 mwaka huu katika kijiji cha Ntokela wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya.
Ili ujue kama Mungu wangu ni mkubwa, aliyenituma kuja kuifanya hii kazi ni mkubwa zaidi yako. Nakwambia mpaka mahala ambapo ninatokea, napatikana mkoani wa Mbeya, wilayani Rungwe, kijiji cha Ntokela. Ukifika tu unanikuta, na hii ni oda ya Mungu hapa inaendelea.
Yusuf Chaula, huyu ana umri wa miaka 24, ni msanii wa sanaa ya uchoraji, ni mkazi wa kijiji cha Ntokela, kata ya Ndato, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya. Huyu anashikiliwa kwa kitendo cha kuchoma moto picha iliyokuwa inamuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024 huko katika kijiji cha Ntokela kilichoko katika wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya, mtuhumiwa alijirekodi video fupi na kuituma katika mitandao ya kijamii ikionyesha kutamka maneno ya kumkashifu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akitoa maneno makali ya kumkashifu na kisha kuchoma moto picha inayomuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha, mara baada ya kuona taarifa hiyo iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya liliweza kufanya ufuatiliaji na hatimaye kumkamata mtuhumiwa huyo.
Inatembea mitandaoni ikionyesha mwananchi mmoja kutoka wilaya ya Rungwe akimkashifu Mheshimiwa Rais. Mimi kama mkuu wa mkoa sijaridhishwa na jambo hilo. Kwanza sio utamaduni wa Wanambeya, na kwa kuwa sio utamaduni wa Wanambeya wa kukashifu viongozi wetu wa kitaifa, tuache wafanye kazi za kutusaidia na kutuhudumia ili tuweze kuleta mabadiliko makubwa ndani ya jamii zetu kama yanavyofanyika kwa sasa. Lakini jambo la pili, namwelekeza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, Kamanda Benjamin Kuzaga, kuhakikisha kwamba anamsaka kijana huyo ambaye ametoa maneno ya kashfa kwa viongozi wetu wa nchi, hasa Mheshimiwa Rais katika eneo lake la kijiji cha Isondela mkoani Mbeya. Kwa hiyo sisi tunaamini, kwanza tunalaani kitendo hiki, lakini tunaamini huyu hana nia njema na Tanzania, hana nia njema na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Naelekeza masaa 24 au ameshakamatwa, aje atusaidie kituo cha polisi ili tuweze kuona kwa nini ametoa maneno ya kashfa namna hii, kwa sawa sawa na kumtukana mama yako mzazi au kumsema vibaya mama yako mzazi. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba nimeelekeza kamanda wa polisi wa mkoa kuchukua hatua za haraka za kumkamata mhusika ili tuweze kutenda haki, kwa maana ya kwamba ametoa maneno ambayo sio ya kiungwana na sio utamaduni wa Wanambeya. Asante.